Leo tutaangazia ndoa na muziki. Imekuwa ni kama desturi kwa wasanii wengi kukaa kimya baada ya kuingia kwenye ndoa ama kufunga pingu za maisha na wenzi wao. Huenda swala hili lina ukweli ndani yake ama ni mtizamo na mawazo ya mashabiki tu. Wapo wasanii kadha wa kadha hapa Tanzania ambapo inasemekana kwamba baada ya kuingia kwenye ndoa vitu vingi sana kwenye game ama kwenye mziki wao ama usanii wao vilichange. Kwa mfano mzuri tunamuona Mzee Yusuf Tundaman, yuko wapi Bob Junior? Na wapo pia waliosema kwamba Shilole kama vile spidi yake kutoa nyimbo imeshuka ama imepungua hivi baada ya kuingia kwenye ndoa. Lakini wapo pia waliosema kwamba Dogo Janja baada ya kuingia kwenye ndoa na Irene Uwoya aliweza kudrop hivi na pia kasi yake ya kutoa nyimbo kama ikawa imepungua hivi. Mashabiki waliweza kumtazama Roma kwa jicho la tofauti kwamba baada ya kuingia kwenye ndoa basi naye ataweza kufifia. Vile vile ilikuwa kwa Stamina baada ya kufunga ndoa, ila ikawa tofauti kabisa, kwani Roma na Stamina wakaja na kundi lao linalofanya vyema sana hivi sasa na tunalifahamu kundi hilo kama Rostam. Huenda kwa sasa watu wengi wakamtazamia Harmonize kwa sababu ameingia kwenye ndoa hivi karibuni, lakini watu wengine wanakwenda mbali zaidi kujiuliza, huenda ni sababu kwamba Diamond Platnumz hataki kuoa na kutulia kwa kuhofia ufalme wake wa mziki hapa Bongo Tanzania ukadidimia ama ukafifia kabisa. Ila leo tunamwangazia MARLAW tulomfahamu vyema kwenye wimbo wa Rita. Hivi karibuni amekuja na kibao chake kinachoitwa Shukurani. Kwenye wimbo huo ameeleza mengi sana, na moja ya kitu ambacho ameweza kukielezea ni vile ambako watu walifikiria kwamba huenda ukimya wake umekuja kutokana na yeye kuingia kwenye ndoa, yaani majukumu ya kifamilia pamoja na ndoa yake vilimfanya kupotea kwenye game. Lakini humu ndani pia amesema kwamba amerudi upya, ana vibe la kutosha, amemisi kampani hapa na pale, lakini pia ameweza kuandaa mashabiki kwamba tusubiri na mengi. Ameweza kuja na nyimbo ama vibe mpya kabisa, huenda ikawa ndo nyimbo ambayo inamrudisha kwenye game, lakini pia huenda ana mengi sana ambayo amewaandalia mashabiki na kuweza kuprove kwamba ukimya wake hakujasababisha naye kuingia kwenye ndoa ama kwenye majukumu ya kifamilia. Let us wait what is going to happen kupitia kwa msanii huyu ambaye alikuwa ni msanii pendo sana hapa Tanzania na moja ya msanii ambaye alifanya vizuri sana, na mpaka kesho naamini kwamba watu wengi sana ama mashabiki wengi wameweza kumiss wimbo wake. Mwisho naweza kusema kwamba sababu ya ukimya kwa wasanii wengi wakiingia kwenye ndoa ama wakifunga pingu za maisha bado ni mtihani na kitendawili kipana. Nicky Bravo ndilo langu jina, _NickyBravo, utanipata vyema kabisa pande za Instagram. Chao.